Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Tumeamua sasa kwamba eneo la ajali ambayo inajitokeza mara kwa mara, tumeamua tupeleke viongozi wa dini kwanza wakaombee eneo lile, na maeneo nayoombea sio hayo tu, maeneo yako zaidi ya manne, ambapo wataombea maeneo ya Inyala, lakini wataenda kwenye mlima milima mbalimbali ambayo ipo katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa mfano mlima pale Mbalizi wataenda kuombea, kuna Kawetele watakwenda kuombea, lakini pia viongozi wa dini pia watakwenda kuombea eneo la Inyala pamoja na Shamwengo kwa ujumla wake, kwa ajili ya pamoja na mlima Nyoka. Kwa hiyo maeneo haya yote viongozi wa dini wanaenda maeneo hayo kwa ajili ya kuomba Mungu kuhakikisha kwamba ajali zisijitokeze mara kwa mara. Hilo la kwanza. Lakini la pili, viongozi pia wa kimila nao watakwenda maeneo hayo hayo pia kwenda kuombea kwa kutekeleza mila zile za Kinyakyusa na Kisafwa na makabila yote yaliyoko ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo kazi inaendelea kuhakikisha kwamba mambo pia ya kijamii tunaendelea kuwatumia kuhakikisha kwamba tunaenda kukemea kama kuna pepo basi yaweze kuondoka, kama kuna mambo mengine ya Kiswahili basi yaweze kuondoka. Serikali haiamini kwenye masuala ya uganga, lakini watu wake wanaamini kwenye masuala ya uganga. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba maeneo hayo sasa ndani ya siku mbili hizi kwa kweli shughuli itakuwa pevu kuhakikisha kwamba ibada zinafanyika na matambiko pia yanafanyika. Asante.
Mkuu wa mkoa, unafikiri maombezi hayo yatakuwa ni dawa sahihi ya ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara huko Mbeya?
Kwanza tumechukua hatua, tumetengeneza tayari lane mbili ambazo upande wa Shamwengo na upande wa Inyala, ambapo magari yanasubiria hayawezi kuvuka haraka kwenda moja kwa moja upande mwingine wa pili, bali wanapita kwa awamu. Hilo la kwanza tunaendelea kulishughulikia na mpaka leo hii ndio maana kuna hamna ajali yote iliyojitokeza mpaka leo hii. Kwa hiyo kuna hatua ambazo tumezichukua kuhakikisha kwamba malori yaweze kupishana, baadaye tunaruhusu malori peke yake, baadaye tunaruhusu magari madogo peke yake na mabasi. Kwa hiyo na pia tumetengeneza barabara ya mchepuo ambayo ina kilomita takriban 2.8 mpaka 3, ambayo hiyo barabara sasa ndio yanapita magari madogo na pamoja na mabasi. Kwa unaweza kuona jitihada za serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba maeneo haya tunayatengeneza vizuri ili wananchi waweze kupita. Kwa hiyo sasa hivi hakuna magari yanayopita pamoja na magari madogo. Kwa hiyo tunakuwa tunatofautisha nyakati za kupita kwenye eneo korofi, lakini pia tumetengeneza barabara ya mchepuo ambayo magari madogo yanapita, na ndio maana hali imerudi kuwa shwari. Kwa hiyo pamoja na hivyo sasa tukasema kwamba twende tukaongeze tena na ibada za kutosha katika eneo hilo. Asante.
Sawa sawa. Vipi kuhusiana mradi ule wa upanuzi wa njia kubwa hapo katikati ya jiji ambao magari mengi yakuwa yakipita kuelekea katika mikoa mingine hususan maeneo ya mpakani? Mpango huo ukoje? Maana mkoa ulikuwa na mpango.
Mpango wa barabara kwa kuanzia Nsalaga mpaka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe, upanuzi wa barabara hii tayari tarehe miezi ijayo, siwezi kutaja mambo ya ndani kwa sababu unajua wakati mwingine ni mambo ya kitaalamu. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu mwishoni tutafungua tenda kwa ajili ya kumpata mkandarasi ambaye atajenga barabara ya njia nne kuanzia Nsalaga mpaka kwenda uwanja wa ndege wa Songwe ulioko ndani ya jiji la Mbeya, ndani ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tayari jitihada za serikali kwa hapa katikati wameshatengeneza mpango mkakati wa kupata mkandarasi, lakini pia kuanzia Igawa mpaka Tunduma kilomita takriban 190 na kitu 96. Kwa hiyo barabara hii nayo ipo kwenye utaratibu wa kumtafuta mkandarasi kwa ajili ya kujenga kwa kiwango cha lami. Hichi kipande cha katikati mkandarasi mwezi huu mwishoni atakuwa anapatikana, ila kuanzia Igawa mpaka Tunduma mkandarasi anatafutwa wakati wote, naye atapatikana, lakini atawahi kwanza mkandarasi hapa katikati kwenye eneo hili lenye foleni, alafu mwingine huyu atafuata baadaye.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.